Shabani Kakulu ni mmoja aliyesalimika katika tukio hili, ambapo anasema walikuwa katika safari yao ya kutoka Mwanza kuelekea Muleba kwa njia ya usafiri wa majini.
Wakatueleza kwa nini mnapita karibu na hifadhi. Tukawaambia mbona mipaka yenu tunaiona iko mbali, lakini wale jamaa hawakuridhika na maelezo yetu. Mmoja alikuwa anataka kuridhika, ila mmoja wao yule mwingine akasema bwana, tutakula wapi? Kikawa kisa cha kutung'ang'ania na kutufunga kamba. Basi baadaye tulilazimishwa hivyo hivyo kwenda kwenda hivyo, kipindi mara fiber itaki kuzama, wanatoa maji, tunalalamika, jamani, mtatuua, pengine tunakunywa maji, maana tulikuwa tumelala kifudifudi mle kwenye fiber.
Katika faiba iliyopanda ilikuwa na uwezo wa kubeba watu watatu, lakini walikuwa zaidi ya watatu, na walipokuwa ziwani wakiwa wamefungwa, na ndipo faiba hiyo ilizidiwa na kupinduka na kusababisha baadhi yao kushindwa kufungua kamba walizofungwa na kuzama.
Samaria wema walituona, wakaja wakasemaje, mmekueje jamani, tumekamatwa. Lakini sawa na wahifadhi wa Rubondo hawa wametukamata kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunasafiri, lakini hawakupenda kutuelewa. Ehe, imeendaje? Tukamwambia jamani, mtuokoe kwanza, tutaenda kufanya nini? Tutaenda kule tutaongea.
Mmiliki wa mtumbwi Abdalla Masululi amesema kitendo cha watu wa hifadhi wametumia madaraka yao vibaya na kuomba msaada wa mali zake zilizochukuliwa arejeshewe.
Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naiomba serikali ifanye uchunguzi wa kina, uende kwenye kile kisiwa cha Rubondo na kuweza kuwafuatilia. Pia itoke pale iende Ikuza. Ikifika Ikuza waweze kuongea na wananchi ambao waliopata matatizo. Nafikiri kwamba watajua ukweli uliopo. La lingine, naiomba serikali ifuatilie mali zangu ambazo ni mtumbwi pamoja na hizo mashine mbili zilizokuwemo ili waweze kunirudishia niendelee na ujasiriamali wangu.
Juhudi za kufanya mawasiliano na mhifadhi mkuu wa Rubondo hazikufanikiwa baada ya simu yake kuita bila kupokelewa. Hata hivyo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amethibitisha kutokea na tukio hili na anasema uchunguzi unaendelea kufanyika ili kubaini ukweli wa tukio lenyewe.
Maana yake nini sasa? Katika watu saba waliokuwepo katika ile boti, kwa maana wafanyakazi wawili wa Rubondo na waliokuwa na chombo hicho na watuhumiwa watano, maana yake watuhumiwa watatu wamepatikana wakiwa wamefariki, wawili wako hai na wale wafanyakazi wawili wako hai. Lakini ambacho ni tatizo mpaka sasa, kuna tatizo kwamba hawa watu watatu wamefariki, na ndio upelelezi unaendelea kutaka kujua walifariki namna gani, ni kwa kufa maji tu kwa sababu ya dhoruba au kuna kingine chochote, kwa sababu ni lazima tujithibitishie pasipo shaka kwamba kilichowaua ndicho hicho ambacho kinazungumzwa na hawa ambao tunawahoji.